Kwingineko, wazazi wa shule ya upili ya wasichana St. Christopher Mabanga walikusanyika kwa hafla ambapo mgeni maalum Rosemary Wanaswa alishauri wanafunzi wa kike kuhusu kuepuka tabia potovu. Mwalimu Mkuu Temtillah Nyongesa aliahidi kuboresha matokeo ya shule, huku mbunge Majimbo Kalasinga akiwasihi wazazi kujaza fomu za fedha za masomo. Mwanahabari wetu Ben Mike Wekesa na taarifa hiyo kwa kina.
Saa 6 adhuhuri, shule ya upili ya wasichana ya St. Christopher Mabanga. Wazazi hawa wakiwa wameketi kimya kuwasikiza washikadau, ikiwa ni siku ya Ijumaa tarehe 2 mwezi Agosti, mwisho wa muhula wa pili, ushauri nasaha ukitolewa hususan kwa wanafunzi wa kike kujitahadhari na tabia potovu wanapoingia kwenye likizo fupi. Rosemary Waswa ndiye mgeni maalum kwenye hafla hii.
Wanapoenda nyumbani, ninawa advise tena waheshimu wazazi wao, wasikilize mawaidha ya wazazi, wasikilize wazazi wakiwaongoza, wasikilize walimu wao, kwa sababu walimu wamewapatia kazi kwenda kufanya, wafanye hiyo kazi, wafanye revision ili wakirudi next term wasianguke test ya kwanza.
Demtila Nyongesa, mwalimu mkuu wa shule hiyo ya upili ya wasichana St. Christopher Mabanga, akiwaahidi wazazi kukaza kamba ili kutoa matokeo bora mwaka huu. Haya yakitiliwa mkazo na mbunge wa eneo hilo Majimbo Simiyu Kalasinga, na kuwataka wazazi kuwajibika vilivyo ili kujaza fomu ya basari kwa ulipaji wa karo.
Leo tulibarikiwa tukapata mheshimiwa wetu Honorable Kalasinga. Cha kutufurahisha mno ni kwamba aliweza kuongea na wasichana na kuwahimiza waweze kujizatiti kimasomo ili matokeo yao yawe mazuri. Na ninaamini kwamba kwa vile mikakati tumefanya na kuna ishara kwamba wasichana wanaanza kulainika, bila hoja matokeo yatakuwa mazuri.
Mwenyekiti wa shule hiyo Josephine Nekesa Kakai akiwataka wazazi kuwajibika na kujituma ili kupunguza karo kwa kuwa hurudisha nyuma maendeleo shuleni. Hayo yakimlazimu mgeni mwalikwa Rosemary Waswa kuwataka wazazi kupata muda na wanao hasa msimu huu wa likizo, kwa kuwa masomo ya mtoto wa kike yanastahili kutiliwa mkazo kutokana na msongo wa kiakili.
Mimi binafsi kama mwalimu mkuu wa hii shule nina matumaini kwamba wazazi wangu tukishikana pamoja na stakeholders wote, hii shule itakuwa sawa. Tuko na madarasa ya kutosha, tuko na walimu wa kutosha.
Ninaambia wazazi ya kwamba wakuwe na muda wa kuongea na watoto wao, wasikilize watoto wao. Kuna stress sahi, na wazazi wawasaidie watoto kwa kuwasikiliza na kuwapatia mawaidha.
Mwalimu mkuu Demtila Nyongesa akimtaka mbunge Majimbo Simiyu Kalasinga kukarabati barabara kuu inayounganisha Mabanga na Nalondo ili wazazi walete wanafunzi wengi shuleni humo, huku Majimbo akiahidi kuikarabati kwa muda mfupi ujao.
Ndio tuko na salio la karo kubwa mno, na aliweza kuwahimiza ama kuwapatia mwelekeo kwamba wakati kuna basari wawe wepesi kuomba, kufanya maombi ili wapewe hiyo nafasi.
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao, ni Ben Mike Wekesa.